Na Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Na leo kawaida anajulikana kama mtetezi wa wanyonge na kijana Uhuru Kenyatta mtetezi wa Mount Kenya. Kuna kitu lazima tukubaliane sisi kama wa vijana, asua vijana. Vijana inaanzia 18 years to 35 years. Hapo ndio nataka kuongelea ujana. Ya kwamba serikali ya babangu Uhuru Kenyatta hatukuwa na kumbafu na ujinga ambayo tunaona ni sahihi inafanyika ndani ya hii serikali ambayo yenye iko kwa mamlaka. Number one, nimeona leo hii ya kwamba mwaka jana, mwaka 2023 Disemba tarehe 31 tuliona vijana zaidi ya 500,000 imeshikwa na wamewekwa katika room yenye hatujui kwa nini wanashikwa pale. Na haya mambo, hao vijana walipigia William Ruto kura na Mr. Gachagua kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hao vijana walipokuwa wanapigia serikali ya UDA kura, walikuwa wanaambia wao ni shujaa, wao watatengenezewa kazi, wao ndio watajenga taifa, wao ndio viongozi wa kesho. Imekuwaje hao vijana wanashikwa more than vijana 500 na wanarundikwa katika room yenye hatujui kwa nini wanawekwa pale vijana? Na hao ni vijana wa Central. Wakati wanadai haki yao wanaitwa Mungiki, lakini wakati wa kura iliyopita hawakukuwa Mungiki. Kwani sasa ndio wakidai haki yao ndio wanajulikana wao ni Mungiki? Na lazima tuambie na ukweli kwamba akina Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na Mr. Deputy Gachagua, Mr. Gachagua, ya kwamba lazima tuwaambie kwamba vijana kutoka Central sio Mungiki. Tunauliza kwamba wakidai haki yao wanaitwa Mungiki, lakini siku ambayo tulikuwa na tunarauka asubuhi saa 11 hadi saa 11 jioni hatukuwa tunaitwa Mungiki. Kwa nini saa tunadai haki yetu ndio tunaitwa Central ya kwamba sisi vijana ni Mungiki? Tunaambia Mr. Kimani Ichung'wah, Mr. Ndindi Nyoro ya kwamba hatutakubali kusurutishwa sisi kama sisi Mungiki. Central hakuna Mungiki na hapa Kenya hakuna Mungiki. Tunataka ajira. Ajira ambayo tunataka na ajira ambayo Uhuru Kenyatta aliweka na Kibicho na Joseph Kinyua ambaye anaitwa Kazi Mtaani. Ilikuwa imewekwa 10 billion. Hiyo 10 billion mmegawana ma girlfriend yenu na maboyfriend yenu na maboyking yenu. Sasa imefika mnatuita kwamba sisi Mungiki. Hakuna Mungiki. Central tunataka biashara yetu inawiri. Central tunataka biashara ya matatu tupate faida. Sie tunakuwa na matatu na hiyo matatu haina faida kwa sababu gani? Mnatuibia kwa petroli. Mnatuibia kwa Kenya Power. The same same huyu kijana ambaye anashutumu Uhuru Kenyatta, huyu Ndindi Nyoro. Huyu ndio muizi kubwa kwa Kenya Power. Ako na 45% kwa Kenya Power. Huyu ndio muizi. Serikali ya Uhuru Kenyatta babangu alipokuwa anatoka, ukinunua token ya 100 unapewa unit 6. Leo hii ukinunua token ya 100 unapewa unit 4. Alafu mnakwambia kwamba sijui Uhuru Kenyatta ni mwizi. Mr. Kimani Ichung'wah, Mr. Ndindi Nyoro, Uhuru Kenyatta sio rika yenu na sio rika yenu. Mkome kabisa. Kama kuna government ambayo wanatuibia Wakenya ni hii government. Na nitawataja hao vijana ndio wanaiba. Au ukiangalia serikali ya Kenyatta na ukuje tena kwa serikali ya Moi, kuna wale viongozi wa kitambo walikuwa ndani ya Kikuyu ambao walikuwa ni waizi tena ni waporaji. Ndio kina Ndindi Nyoro ndio Kimani Ichung'wah. Wakati wa Kikuyu wanasuffer, wao wanapiga makofi kwa sababu wanafanya biashara na William Ruto. Wakati wa Kikuyu biashara yao inaharibiwa Central, wao wanapiga makofi kwa sababu wanataka kutajirika. Mr. Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, hautakuwa unatumia mali ya Wakikuyu kutumia vibaya ili nyinyi mkuwe tajiri. Mahali imefika, enough is enough. Mjitayarishe kuua vijana hapa Kenya. Mjitayarishe kutupeleka kwa jela. Hautakuwa wakati biashara yetu inaharibika, mnatuambia mambo ya housing, sijui mambo ya affordable house. Affordable house mnataka kuuza biashara ya Mkikuyu ya nyumba mnataka kupeleka wapi? Kwa sababu mmeungana William Ruto, mjenge nyumba ndio nyinyi mkuwe ma landlord. Alafu ma landlord ambao wanatoka Central wataenda kupata pesa wapi? Lazima tuwaambie ni ukweli kwamba hii si serikali, hii ni kampuni ya wengine wa kutuibia. Kama Gachagua alisema ni kampuni, ni kampuni, tumekubali ni kampuni. Kwa sababu tunaona yale ambayo inatendeka ni kampuni. Hakuna vijana tunapata faida. Alafu wanasimama wanatuambia kwamba affordable house wanajenga, ati vijana wameajiriwa. Mimi niko Nairobi, tangu William Ruto akuwe president, hatujaona mahali ambapo vijana wamepewa kazi. Serikali ya Uhuru Kenyatta wakati wa COVID-19 tulikuwa na kazi mtaani. Watu walikuwa wanafanya kazi. Tangu hiyo Uhuru Kenyatta atoke, tuambie vijana wangapi William Ruto ameajiri? Tuambie Central, ni Ndindi Nyoro amepeleka nini Central? Tuambie Central hiyo, Kimani Ichung'wah amepeleka nini? Tuambie hiyo Central ambao wanasema wamefanya kazi, ni nini Gachagua amepeleka kama deputy president? Mahali imefika, mjipange kuua vijana hapa Kenya. Na mjipange, hakuna Mungiki, tunataka haki yetu. Mlituambia mnatupea 500 billion, iko wapi? Mwache kutubeba ufala. Hii Kenya ni yetu na hatuhami. Ulisema mambo ni matatu, Mr. Rais. Kuhama Kenya hatuhami. Ulisema utatupeleka mbinguni, tuko tayari kuenda mbinguni. Ukisema utatufunga, tuko tayari kufungwa hapa jela, lakini hatuhami Kenya.
Hii ya kwanza tunakataa, ya pili na ya tatu tunakubali. Kutuua tuko tayari kukufa kuende mbinguni. Ya pili, ya tatu ambayo unasema utatufunga, tuko tayari kufungwa. Hii Kenya ni yetu. Lazima serikali ya UDA wajue kwamba hii Kenya si ya mama ya mtu. Hii Kenya ni Kenya yetu. Kama ni ya mama yao pia ni ya mama yetu, na kama ni ya baba yao pia ni ya baba yetu. Hii Kenya tutaishi jinsi tunataka. Mtu aweze kutuambia ufala na biashara ya kila mtu anaharibika hapa Kenya. Saa hii ukienda kwa biashara hakuna. Mtu anakuambia sijui tumpee miaka ngapi. Miaka ngapi ya kutupora? Tembea hapa nje. Maduka kubwa kubwa zimefungwa. Biashara kubwa kubwa zimefungwa. Mambo ya rent wameongeza. Ukienda land rate ambapo mwenye nyumba landlord ameongezewa mzigo kulipa land rate. Hiyo pesa yote wanapeleka wapi? Alafu mtu anakuambia kwamba yu wanafanya kazi, yu wanajenga affordable house. Hii affordable house waende wajenge mbinguni. Hatutaki affordable house hapa. Tumekuwa na miaka 60 hapa Kenya. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya watu ambao wamejenga kwa pesa yao na tunalipa rent. Si the first time tumekuwa na serikali, tumekuwa na serikali wa koloni, tumekuwa na serikali ya Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Moi, tumekuwa na serikali ya Kibaki, tumekuwa na serikali ya babangu Uhuru Kenyatta, na zote tumeishi ndani. Kwani watu wako wanaishi kwa nyumba? Tulikuwa tunaishi kwa nyumba. Mimi siishi nyumba ya serikali, naishi nyumba ya mtu ambaye amejenga na pesa yake. Sasa ndio unatuambia kwamba affordable house. Hatutaki. Wale madaktari wamesoma, wanaenda kutibu nyumba ama wanaenda kutibu mawe kwa kijenga? Mwache ufala bwana. Eh? Wale maengineer ambao wanaenda kufanya nini engineering? Ndugu yangu, ule rubani ambaye amehitimu pilot, anaenda kuendesha mawe, anaenda kuendesha chuma. Mwache ufala. Tunataka kazi, mubuni kazi, mwache kutarajia affordable house. Affordable house ni uizi ya kimabavu. Hakuna mahali mtu ananiambia unanikata pesa yangu kilazima. Kwani nafanyia serikali? Na hii naomba Wakenya, mahali imefika hii mwaka 2024, tuambie William Ruto na serikali yake kwamba enough is enough. Na njia ni moja. Mgomo ni kitu rahisi sana. Tufanye mgomo ya kukosa kununua fuel, mgomo ya kukosa hizi magari zote weka kwa parking. Alafu William Ruto tuone mahali atatoa pesa. Within one week William Ruto atajua hii Kenya si yake. Within one week akina Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro atajua Central si ya mama yao. Central ni ya kila mtu. So mtu aweze kutoka kwa kona tuambie kwamba Central sijui Central. Watu wa Central wanalia kwa serikali. Saa ya kugawa keki wanakaa kwa kona kukula pesa ya watu. Malandlord wanalia, wafanyabiashara wanalia, wenye matatu wanalia, wenye kampuni wanalia, wenye wameajiriwa wanalia. Lakini hautasikia politician akilia. Kwa sababu gani? Wao ndio wanatukula. Mahali imefika, Mr. William Ruto na serikali yako, kitu ambayo nataka affordable house, enda ujenge mbinguni. Hapa tutaki, ukijenga ujenge we mwenyewe. Wacha kukata pesa ya watu. Ni aibu. Angalia polisi. Polisi amekosa mshahara kamili, daktari amekosa mshahara, mwalimu amekosa mshahara, lakini huwezi kuniambia kwamba kama police station iko na shamba kubwa, kwa nini William Ruto angetupea example kama anataka kujengea watu nyumba, angejengea mapolisi wetu nyumba katika police station, kwa sababu kuna shamba kamili. Wajengee police station nyumba zote mzuri, tu confirm ya kwamba zile nyumba ya mabati ya round imeng'oleka na imebomolewa, na wamejengea askari nyumba kamili, ndio atupee example na affordable house. Wacha kutuambia affordable house na askari bado wanaishi katika nyumba ya mabati ya round na wako na shamba. Si mjengee askari zote Kenya mzima hizo nyumba. Hizi kambi zote, hata ukienda hata kwa kambi ya wanajeshi bado wanaishi kwa nyumba ya mabati. Wajengee affordable house katika hizo nyumba ya serikali ya wanajeshi, ndio tu confirm ya kwamba unaweza fanya kazi. Ya mwisho, Ndindi Nyoro.